Sheila Orono anakutana na mshauri wake wa afya ili kumsaidia katika tatizo lake la afya ya akili ambalo limekuwa baya zaidi mnamo miezi ya karibuni.
I just wanted to be alone.
Nilitaka kuwa peke yangu. Sitaki kuzungumza na mtu yoyote.
I don't want to talk to anyone.
Sitaki kufanya kitu chochote.
I don't want to do anything.
Lakini sasa nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida.
But now I've gone back to my normal self.
Naweza kufanya kitu fulani, naweza hata kusikiliza muziki kama vile nilivyokuwa nikifanya zamani.
I can do something. I can even listen to a music.
Hivi sasa kwa vile napata matibabu, kuna umuhimu kujitokeza na kusema wazi kuwa ninaugua ugonjwa wa akili.
Like the normal me has come back a But now with the therapy
Kituo kidogo cha afya katika kaunti ya Nakuru kinapokea wagonjwa wengi wenye matatizo tofauti ya afya ya akili. Zipora Mumbi ni daktari wa magonjwa ya akili.
And just helping them to have psychological resilience.
Kuwasaidia tu kuwa na uvumilivu wa kisaikolojia, kutambua kwamba hata wakati huu wa janga ambapo uwezekano wa kupata msongo wa mawazo ni mkubwa, haimaanishi kuwa ni hali ambayo itaendelea milele. Basi wakati wa mchakato huu wanaweza kuwa na ujasiri wa kisaikolojia, kuwa na uwezo wa kustahimili na kuelewa kuwa bado wanaweza kuondoka kwenye hali hiyo.
Shirika la Afya Duniani WHO limefafanua afya ya akili kama hali ambayo mtu anatambua uwezo wake mwenyewe na anaweza kustahimili shida za kawaida za maisha. Mama huyu wa watoto watatu anazo dalili za COVID-19 tangu mwezi Machi. Siku chache baadaye alichukuliwa na wafanyakazi wa afya waliovalia mavazi ya kujikinga dhidi ya korona.
You can see some 1, 2, 3 people.
Unaweza kuona mtu mmoja, wawili, watatu wanakuelewa na kuongea nawe au kuungana nawe, lakini ni wale ambao hawajui kusoma wala kuandika, ambao hawaamini kuwa unaweza kuponywa.
Daktari Frank Njenga wa kitengo cha kupambana na magonjwa ya afya ya akili anasema Wakenya wengi wana matatizo ya afya ya akili bila kujua.
If you look at a family with
Ukiangalia familia yenye watu watano, wazazi wawili na watoto watatu, wakati mmoja au mwingine, mmoja wao katika maisha yake atasumbuliwa na ugonjwa wa akili wa aina moja au nyingine. Kwa maneno mengine, asilimia 20 ya Wakenya, tupende au tusipende, wakati mmoja au mwingine watahitaji msaada wa kiafya.
Wakati huu janga la korona linadhuru afya ya akili ya watu, serikali ya Kenya inawasihi raia wake kutafuta msaada ikiwa wanauhitaji wakati huu mgumu. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.